Unaweza kunieleza wewe na Paula mmefahamiana wapi? Pale ninapofanya kazi ndipo anapokaa Paula, ndo kwa baba yake. Paula ananinyanyasa na huwa ananitolea maneno machafu. Yaani ningejua ndugu yangu ni huyu Paula, wala nisingepoteza muda kuja hapa. Hivi unafikiri hata mimi ningepoteza muda kuja hapa? Kuja yani kwa sababu ya kuja kukuona wewe, mtu ambaye nimekuona kila wakati eh? We Zubeda unajikuta nani? Unajiona kama ni mtu ambaye ni special hivi eh? Kumbe ni mtu tu wa hovyo. Paula, hebu jitahidi kujirekebisha. Unajua wewe una maneno mabaya sana. Unawezaje kusema hayo kwa ndugu yako, mtu ambaye ulikuwa hata umjui? Badala ufurahi, sasa hivi mmekuwa wawili, unaanza kumsema vibaya. Hebu angalia namna ambavyo anavyolalamika kitu unachomfanyia huko kwa baba yako eh? Kama Mungu amekupa neema ya kuwa na baba mwenye kila kitu, tambua watu wengine wameikosa hiyo neema. Kwa hiyo uweze kusaidia, utumike kama daraja la kuwapitisha. Mamkubwa, mimi sitaki Paula anisaidie kitu chochote. Mimi nimeridhika na ile kazi ninayoifanya. Kwanza hata pesa ninayoipata yule mama ameniongeza. Kwa hiyo mimi nashukuru tu kwa hilo. Lakini kusema kwamba Paula ni ndugu yangu, ana tabia mbaya, humjui tu. Paula anaweza akakaa hata kabishana na yule mama mwenye nyumba, wakati yule mama mwenye nyumba hata hana maneno na mtu. Wewe uliwahi kuona wapi? Unafikiri Paula unayoongea naye sasa hivi ni Paula ambaye atakuja kukusikiliza? Hawezi kukusikiliza hata kidogo. Mamkubwa, unamwona huyu? Unamwona vitu anavyoviongea? Ina maana unataka kusema mimi ni mkosa adabu? Hivyo Zubeda ukoje? Hapo tu mimi na wewe ndo tunashindwa kuelewana. Mama yangu ilikuwaje akakugawa kwanza? Sijapata hiyo story vizuri. Ina maana aliona kwamba wewe unafaa kugawika na akakuondoa. Yaani sijui vituko kweli kweli. Haya maisha yanaenda kasi, tena kasi iliyo ya ajabu. Sio anavyoviongea Paula, inabidi ubadilike. We ni mtoto gani usiyebadilika? Hata dada zako pia huwa wanalalamika unadharau. Paula, maisha ya dharau hayatakufikisha mahali popote. Inabidi kama unataka ili uweze kufika mbali, inabidi ushikane na wenzio. Haijalishi kwamba wewe tayari uko katika familia ambayo ina kipato. Tambua huwezi kujua kesho yako ni nini. Paula, heshimu kila mtu. Kwani unapoteza kitu gani kwa kuheshimu kila mtu? Tena mamkubwa inabidi abadilike kweli kweli, la sivyo mi nakwambia mamkubwa, hata pale hatakuja kupata chochote. Kwa namna yule mwanamke anavyomchukia, hatakuja kupata chochote. Si tuko hapa, si tunaona? Mimi nakwambia ya kweli yanayotokea pale. Yaani Paula hata baba yake mwenyewe si mtoto wa yule baba, lakini hata baba yake mwenyewe hana hata muda na yeye. Utakuja kuniambia mama, hatopata kitu chochote kwa jeuri yake. Unasemaje wewe? Mimi naona hiki kikao kiishe tu, kwa sababu jamani, mimi sijaja hapa kwa ajili ya hayo. Nilikuja kuonana na huyu ambaye mamkubwa ananilazimisha kila siku nionane naye, lakini kama ni Zubeda tayari nimeshamuona. Wacha niondoke.
Yaani nikikaa hivi nikaendekeza yule mwanamke nitakufa hivyo, na mayai yangu yako kiunoni yanazunguruka tu, yanazunguruka tu. Inabidi nitafute namna niweze kupata mwanamke niweze kumtundika mimba moja na mimi niweze kuitwa baba. Unajua najidai kifua mbele mbele, lakini utakuta ule mwanamke ndo ana tatizo. Aliniziba macho akaleta mtoto mweusi aliyefanana na mimi, nikajua ni wa kwangu, kumbe yule mtoto atakuwa ni wa kwangu. Nikikaa hivi nitalala doro doro kabisa, yani nitakuwa nashangaa tu.
Hivi we Gracious, mbona unakuwa kama sio mwanaume mwenye akili timamu? Kwani kila wakati ni lazima ugombane na mama? Mna shida gani nyinyi? Utasema ni mtu na mke mwenzio. Yule ni mama yangu, inabidi umuheshimu. Wacha kugombana naye. Vitu vidogo tayari umeshaanza kugombana naye. Una matatizo gani Gracious? Unakuwa kama mtoto mdogo bwana eh? Yaani vitu unavyovifanya wakati mwingine najiuliza kweli mtu mzima anaweza kufanya vitu kama hivi? Hebu punguza bwana, sio vizuri. Muache yule. Hata wakati mwingine akiongea ondoka.
Sasa wewe, mimi ndo wakuniambia kwamba nimwache au yeye ndo aniache? Kwanza nimegundua kitu kimoja, yule mama yako yule ni mkosa adabu. Yanaweza kuwa hata mimi mwenyewe ananitaka, yani akiniona hivi anaanza kujiuliza, huyu mtoto wangu hapa anapokaa, labda ningekuwa nakaa mimi. Mama yako tabia zake ni za ajabu, kila wakati anifate.
Yaani ananifuata kwa maneno huku na kule. Mimi nikichelewa kuja nyumbani kwangu, yeye inamuhusu kitu gani? Yeye anaumia na nini? Kuna mahali ambapo nimemuumiza? Mwambie mama yako aachane na mimi bwana.
Hivi unasikia hayo unayoyasema? Gracious, wewe ni nani? Mbona ukui? Unajua wewe ni changamoto. Yaani kadri siku zinavyoendelea kwenda ndivyo unavyozidi kuwa mtoto. Wewe, yani wewe sijui una matatizo gani? Eh? Una akili gani wewe? Umebeba nini katika kichwa chako? Mbona ubadiliki? Wewe sasa hivi unaenda kuwa mtu mzima, unajifunza, unawafundisha nini? Hata huyu mtoto wako unamfundisha kitu gani? Eh?
Namfundisha kuwa mwanaume rijali asiyetikiswa na mtu yoyote. Yaani mtu ametoka tu huko, yaani anakuja kukutikisa. Na mimi nikubali nianze kutikisika, eti ni mama mkwe. Tena mama mkwe wa mbali. Wewe huyu angekuwa anakupenda wewe, unafikiri sasa hivi singekuwa hata umesoma kidogo, hata shule ya upili. Lakini hamna kitu chochote. Sikiliza nikwambia Irene, huyu mama yako lengo lake sio zuri. Ukitaka hapa nyumbani pawe na amani, waondoshe mama yako na huyu mwanaye. Mimi naona tu ni wanga wamekuja kutuwangia. Shauri yako.
Labda wewe ndio mwanga. Mikachia, umekuja hapa kufanya nini? Eti Mikachia, nini ambacho kimekuleta hapa nyumbani kwangu? Kwa sababu mpaka unatoka huko nyumbani kwako saa kama hizi, maana yake una kitu cha msingi. Na kama ni masuala ya uongozi, hebu wachana na mimi. Hayo masuala nimemwachia mume wako, yeye ndo ambaye anajua kuhusiana na masuala yote ya uongozi. Sasa unapokuja nyumbani kwangu, mnakuja kuongea mambo ya uongozi. Hichi sio kijumba cha siasa. Ninachotaka kujua, mwenyekiti alikuja hapa jana usiku, alikuja kuongea kitu gani? Kwa sababu yani mmeongea, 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 mmeongea. Tuseme tu ukweli, Rehema, mimi najua kabisa wewe hauna mwanaume, huna bwana kwa maana nyingine, na mwenyekiti anatamani hata kesho asubuhi aweze kuwa na wewe. Kwa hiyo yale maongezi yalikuwa yananipa mimi kidogo utatanishi, na ndio maana nimekuja hapa ili unieleze wewe na mwenyekiti mlikuwa mnaongea jambo gani, kama tayari ameshaambiwa kwamba yeye atakuwa mwenyekiti wa kijiji, alikuwa amekuja kwako kufanya nini? Sasa hilo swali ulitakiwa uniulize mimi ama ukamuulize mume wako mwenyekiti. Unajua wakati mwingine watu wengine huwaga wanatafuta watu ili mradi tu waongee, aonekane ni mtu mbaya. Nikaachia. Mimi najua namna gani ambavyo unavyonionea wivu kila wakati, lakini mwenyekiti hawezi kuwa mume wangu hata kidogo. Na sikukwambia kwamba maisha ya kuishi mwenyewe eti kwamba ndo namtafuta mwenyekiti. Mwenyekiti ni nani katika maisha yangu? Unapokuja nyumbani kwangu, njoo na vitu vya maendeleo, vitu vya msingi, hapo naweza kukuelewa. Hiyo kuzunguka zunguka nakwambia ndio ambayo itakuwa ni mbaya, kwa sababu huko unakozunguka, mimi nimekuuliza tu swali moja, mwenyekiti alikuja kufanya nini nyumbani kwako, tena majira kama yale, mkaongea na kuongea na kuongea, hicho kitu gani ambacho mlikuwa mnakiongelea wewe na mwenyekiti, kitu kisichokuwa ama kisichotakiwa kufahamika? Hebu niambie ni kitu gani hicho cha muhimu wewe na mwenyekiti mlikuwa mnaongea? Alikuwa ananitaka. Sasa unaweza kufanya nini Mikachia? Hebu toka nyumbani kwangu, usiniletee kelele hapa.
Sindi, nimekaa hapo nje nikiwa na kusubiri uweze kutoka leba, niweze kumwona mtoto wangu. Nipatiwe nafasi jamani, nimuone mtoto wangu eh? Nipe nafasi hata kidogo. Nimekaa sana kwa kumsubiria Rehema aweze kutoka.
Hebu ishia hapo hapo. Mtoto wa nani? Wewe una mtoto na mimi? Unaweza kuwa na mtoto na mimi? Wewe umechanganyikiwa nini? Sikiliza nikwambie Okago, wakati nilikupa nafasi ya kuwa na mimi karibu, hukuwa na mimi karibu. Leo hii unataka umuone mtoto wangu. Huyu mtoto hakuhusu, sio wa kwako. Naomba uende na shughuli zako. Kama unafikiri kwamba mimi nitakaa hapa ili uweze kuja kumwona mtoto wangu, hata mara moja. Wewe ni nani kwanza? Una mamlaka gani? Umekaa kama nani? Na mtoto eti umempa jina. Aliyekuambia mtoto wangu anaitwa Rehema ni nani?
Kwa nini unapenda kuninyanyasa katika kila kitu ambacho unachokifanya Sindi? Sindi, unajua na mimi nina moyo. Huyu mtoto ni wa kwangu, sio wa kwako peke yako. Na mimi kama baba mtoto natakiwa nitoe jina, na jina nililompatia huyo mtoto ni Rehema, kwa sababu amekuja mtoto wa kike, kwa sababu ni rehema za Mwenyezi Mungu ndizo ambazo zilizomleta huku duniani ili mimi Okago niweze kumjua. Sindi, kwa nini unakuwa unafanya mambo kinyume? Kwa nini lini ambayo utakubali kwamba Okago ndo baba wa Rehema eh?
Tolee balaa hapa. Naenda kwa huyo kiruka njia wako. Si umehifadhi kiruka njia ndani? Mwanamke asiyekuzalia, asiye kitu chochote, hana kichefuchefu, hana kitu chochote. Mimi niliyekuwa nimebeba tumbo lako, uliniacha nikawa nakaa na mama yangu. Ulikuwepo wapi? Leo hii Rehema, mtoto wangu hataitwa Rehema hata kidogo. Rehema za Mwenyezi Mungu. Ulikuwa wapi? Mwenda wazimu nini wewe? Okago, tena utoke kabla sijakutia aibu hapa hospitali. Utanuka mavi. Kwa sababu jinsi ambavyo ninavyokuchukia we mwanaume, na kuchukia kuliko kitu chochote. Tena utoe balaa hapa.
Yaani unanichukia mimi? Cindy, unanichukia mimi? Kwa nimekufanyia nini kikubwa? Sio wewe ulisema unitaki? Sio wewe ulisema huwezi kuwa na mtu ambaye ni mlinzi? Cindy, nilikupenda mama, nilikutumikia. Wakati mwingine nilijua kabisa unanifanyia makosa, lakini nilijitoa kimasomaso kwa ajili yako. Leo hii unanitukana Okago, eti tu kisa Okago sina pesa. Cindy, wapo wenye pesa na hawana furaha, lakini nilichokuwa natafuta ni rehema tu. Mama, utaamua vile unavyoamua, lakini tambua hiyo ni damu yangu, na ikikuwa itanitafuta.
Hebu toa ngonjera zako hapa, sitaki kuzisikia. Akikuwa atakutafuta, hebu ngoja tuone. Akiwa anakutafuta, wewe ni nani? Ni Mwenyezi Mungu ama ni kitu gani? Kinyago mmoja tu. Hebu toka bwana. Umepauka kama shati lililopigwa na jua kwa muda mrefu.